Pita katika kona hiyo. Aliposikia habari za Yesu akasema maneno haya, akasema nitaenda kwa Yesu, nitatembea, nitaenda kwa Yesu. Nachotaka kwa Yesu, ninataka japo niguse pindo la vazi lake. Ninajua nikigusa pindo la vazi yake nitapokea uponyaji. Nisikize nikwambie, kwa mtu yoyote aliyeokoka vizuri, hata mavazi yake yana upako, hata mavazi yake yanabeba neema, hata mavazi yake yanabeba miujiza. Akasema nitaenda kwa Yesu, akaazimia moyoni mwake, anasema nitaenda kwa Yesu. Ninasema huyu ni mwanamke mwenye akili, mwanamke anayeelewa, mwanamke anayefahamu uweza wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna wanawake wengine hawana akili, wao wanapambana, wanashindana, wanashindana misuko, wanashindana dira, dira si dela. Anafanya mashindano, anasema namvalia kanga hii, ataniona akisoma, utajijua mwenyewe, utakoma. Anasema nakufaria. Kuna wanawake wengine ambao anamwekea mwenzake mziki wa kumkera wa maneno. Hao mimi siwaiti kama ni wanawake wenye akili, lakini wapo wanawake kwenye uwanja huu, wako wanawake kwenye uwanja huu wenye akili. Watu wa Tanga wanasema tunamtaka Yesu, tunamtaka Yesu, tunamtaka Yesu. Wako wapi? Wampigie Yesu makofi jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema usivae viatu, waganga wanajua kutesa. Wanasema usivae vizuri, wanasema usilale kwenye kitanda kizuri, ulale msalani. Waganga wanatesa, wengine wanachanja watu. Kuna rafiki yangu mmoja anasema alipelekwa kwa mganga, yule mganga akamwambia nataka ulimi, umekuja nikufanyie dawa. Nataka Yesu. Wenye akili wanamwamini Yesu, wenye akili wanakimbia kwa Yesu, wanaachana matunguli, wanaachana uganga, wanaachana ujambazi, wanaachana uzinzi, wanaachana kuiba wake za watu, wanaachana kuiba wake waume watu, wanaachana na machafu yote, wanamkimbilia Yesu. Nasema wenye akili, ni nani mwenye akili jioni ya leo? Ainue mkono wake, ampigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni anapendezwa na mtu mwenye imani. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6, mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kuwa Mungu huwapa thawabu. Biblia ya Kiingereza inasema huwapa mahitaji yao. He gives their needs. He provides. Anawapa mahitaji yao wale wamtafutao. Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Jioni ya leo nataka niwaambie watu wa Tanga, inawezekana kuna watu waliamini mizimu, kuna watu waliamini imani za ajabu. Mimi kwetu ni machifu, wengi wetu ni machifu, lakini Yesu alipotutokea hatukai kama machifu, tunakaa kama watoto wa Yesu, kama watoto waendao mbinguni, kama watoto wa Yawe, kama watoto wa Jehova. Haleluya, haleluya. Mungu anataka watu wenye imani, na kama hauna imani, ina maana haumpendezi Mungu wa mbinguni. Huyu mwanamke Biblia inasema akasema nitaenda kwa Yesu. Jambo la kwanza kujifunza kwa mwanamke jioni ya leo, alikuwa na imani yake peke yake. Alikuwa na imani yake peke yake. Huyu mwanamke hakuangalia umati wa watu. Rafiki yangu ameimba hapa, anasema imani, unatakiwa muamini Yesu.
Usimwangalie baba yako, usimwangalie mama yako. Mbinguni hautaenda na mume wako, hata na kama nakuita my Pepsi, hata kama nakuita my sweet, mbinguni utaenda peke yako kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa